Na hapa ndipo unapokuja msingi wa kisheria. Tutavunja sana mikataba. Na hapa ndipo unapokuja msingi wa kisheria. Tutavunja sana mikataba na tutashtakiwa sana. Lakini kama hatuonyeshi kama mikataba iliingiwa kwa nia mbaya, tutaendelea kushindwa mahakamani. Tukichukua hatua sisi dhidi ya mikataba mibovu, iwe kwenye gesi, iwe kwenye mafuta, tutajenga msingi wa kisheria wa kulinda maslahi ya taifa kwa yoyote yule anayetutisha kwenda mahakamani. Ndugu zangu, najua wengine wakati nasema haya walikuwa wanaumia na kuzomea na kuguna, lakini mimi nilisema na narudia kusema tena leo mbele hapa. Taifa letu linafika hapa lilipofika, ambapo bei ya umeme inakuwa juu wakati nchi yetu ina gesi ingeweza kufanya Mtanzania apate umeme bei rahisi. Gharama za maisha zinapanda wakati tungeweza kwa gesi yetu kutumia gesi majumbani, gesi kwenye magari, gesi kwenye viwanda, tungeongeza uzalishaji, tungepunguza utegemezi wa mafuta kutoka nje na kupunguza gharama za maisha. Kwa sababu si ya kutokuwa na sheria, si ya kutokuwa na sheria, kwa sababu sheria kubwa kuliko zote haiandikwi, inakuwa kwenye nafsi ya mtu ya uadilifu, kwamba hili nataka kulifanya, hili halina maslahi ya taifa. Na sheria kubwa, pamoja na kuwa hakuna sheria ya gesi, lakini katiba ya nchi yetu pamoja na ubovu wake ina vifungu vya kulinda rasilimali za nchi. Kiongozi yoyote akikubali kuingia mkataba mbovu, kiongozi yoyote akikubali mianya ya ufisadi kwenye ofisi ya umma aliyopewa kuitumikia, anakiuka katiba. Anakiuka katiba. Na ukiondoa makosa ya jinai ya uvunjaji wa sheria, kukiuka katiba ni kosa kubwa zaidi la kiuongozi. Kwa ndugu zangu, mimi nasema kuitakasa serikali ili serikali iaminike kwa Watanzania, ili rais aaminike kwa Watanzania, ni lazima timu inayomzunguka iaminike kwa Watanzania. Mimi ningekuwa Rais Kikwete leo, kwa hali hii ya mwelekeo wa nchi, ningevunja baraza la mawaziri. Kwa sababu tunalumbana leo, tunalumbana katiba haya tutayazungumza na tutaeleza msimamo wetu, tutaendelea kueleza msimamo wetu, tulitoka kwa kuwatetea Watanzania, tutaendelea kueleza msimamo wetu na tutaupeleka huu msimamo kwa umma. Hatukuwepo kujibu, lakini tutajibu hoja moja baada ya nyingine. Unaweza kujiuliza, huu mswada ulipita kwenye baraza la mawaziri kweli? Sasa yote haya, mikataba yote hii, yote haya, unaweza kujiuliza haya yalipita kwenye baraza la mawaziri? Sasa tukubali kama Watanzania kufungua ukurasa mpya. Tufungue ukurasa mpya, na mwanzo wa kufungua ukurasa huo ni huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Nakushukuru mheshimiwa. Namuita sasa Mheshimiwa Injinia Stella Manyanya na Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla ajiandae na Mheshimiwa Magare Shibuda ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii ili niweze kuchangia, japo nimeona kuna wazungumzaji wazuri wamechangia maneno mazito, lakini nami kwa kuwa inanikumbusha historia nimependa kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nikushukuru sana kwa nafasi ulioitoa kwamba kesho baada ya kutafakari utatujibu vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kufuatia taarifa hii iliyosomwa, kufuatia michango iliyotolewa, kufuatia mambo yaliyojitokeza huko nyuma na kufuatia utendaji wa kamati ya nishati na madini iliyopita na hii ya leo, Nina haya ya kujiuliza. Hivi katika mambo haya yaliyoko hapa, pamoja na kwamba wote tunachangia kwa uchungu, kwa kusikiliza sana, ukweli wa ujumla wetu sisi kufanya kazi hizi kwa pamoja upo? Nauliza hivi, kweli upo? Ninazo sababu. Sababu ya kwanza, kama nilivyosema, hayo mambo yameshawahi kujitokeza, lakini baada ya kufanya maamuzi katika hili bunge letu, wangapi wanasimama pamoja mpaka mwisho? Nasema hivyo kwa sababu nikianzia upande wangu wa Chama cha Mapinduzi, nikianzia upande wangu ambao uko huku kulia, yalipojitokeza yale masuala ya nyuma ya Richmond, tulishirikiana, lakini kufikia mahali tuliachana njia kwamba huyu labda mwongo, huyu mkweli. Tukafikiria wenzetu wapinzani labda wanasimama kwa dhati, kwamba wako serious, kwamba wao wanaona sisi huku mafisadi. Lakini niwaambie leo siri moja. Wakati ule tunaleta taarifa ya Richmond, taarifa ya awali haikuwa na neno la kuvunja mkataba. Lile lilijitokeza wakati tumekaa kama kamati ndogo kwa kushauriana kabla ya kuleta huku, na baada ya kuletwa ikaonekana kwa hali hiyo mkataba uvunjwe. Na kwa kweli ushauri ule katika wajumbe wale aliyeutoa alikuwa ni kutoka kambi ya upinzani, ni Mheshimiwa Zitto nakumbuka. Lakini baada ya serikali kufuatilia mkataba ule na ikaja kujiridhisha ikasema ivunje, nani alikuwa wa kwanza kusema hapana, lazima ile mitambo inunuliwe tena kama sio Mheshimiwa Zitto? Kwa sababu magazeti yatakumbuka na vyombo vitakumbuka. Haya, vyombo vya habari vimekuwa bega kwa bega katika kupiga ufisadi. Mwezi wa 10 kama sikosei au wa 11 mwanzoni, gazeti la Mwanahalisi liliandika kwamba Mwakyembe na Manyanya walaumiwe kwa kuingiza nchi giza. Sikumuuliza, nilinyamaza. Leo tulifanya vile kwa nia ya kuona hali halisi iliyokuwepo. Mimi sikujibu kwa sababu sasa hivi nimekuwa na yajua mengi. Leo hii tunaposema kwamba tuvunje huu mkataba, baada ya hapo atalaumiwa nani? Ndio swali langu, kwa sababu hatusimami wote mpaka mwisho. Lakini ukweli utabakia pale pale. Hata kwenye mchango wangu wa juzi nimesema wakati tunaizungumzia katiba, tatizo letu kubwa wa Tanzania mpaka sasa, hata sisi viongozi tulioko humu hatujasimama kama kitu kimoja, hatujajulikana ajenda yetu ya msingi ni ipi, tunasimamia lipi. Sasa hivi tunasema hivi, wawili wanasema jingine. Na katika hili nalolisema, mtu tunatamani kupata solution ya haraka. Solution ya haraka sasa hivi kwa sababu limejitokeza, basi Mheshimiwa Ngeleja wewe utoke. Lakini mimi ninarudi nyuma, sipendi kuchukua majibu, napenda kuanza nyuma. Hivi mkataba wa Pan African umeanza kipindi cha Ngeleja? Kwa nini tunamuonea peke yake Ngeleja? Ndio swali langu. Kuna mtu sijui ameandika barua ya kusema mimi nimeambiwa kwamba na fulani, basi hakuna atakayenigusa. Nilitegemea itasema kwamba ndio imesema kwamba mimi hamtaguswa na sahihi yake. Sasa mtu ameamua kujisemea hivyo, anarusha kwenye internet, basi tupate hiyo ambayo aliambiwa kwamba hataguswa. Kwa hiyo mtazamo wangu unabakia pale pale. Kinachotutesa cha kwanza, na nilikisema toka siku nawakilisha taarifa, kwamba wataalamu tuliomo katika sekta mbalimbali za kiutendaji hatutimizi vyema wajibu wetu, aidha kwa kutokuelewa tunachokifanya au kwa makusudi. Hilo ndio swala ambalo nimeconclude sasa hivi. Lakini la pili ninalojisikitikia nchi yangu Tanzania, bado tutaendelea kuliwa na mikataba kama hiyo. Tutaendelea kuliwa kwa sababu ya umaskini wetu wa ufahamu.
Endelea kuliwa kwa sababu tunapoletewa hizi taarifa unakuta kampuni inayoleta imo, unakuta balozi inayohusika na kampuni kama hizo zimo. Kwa mfano, wakati tunatunga sheria ya umeme, mabalozi wangapi walikuwa wanazunguka zunguka hapa na kutupa dina? Tuseme ukweli. Na ndio maana hata juzi nilisema kwamba hatuna haki ya kulaumiwa peke yetu au kusapoti maandamano ya ufisadi bila kuwahusisha na wao, kwa sababu wanajua kinachoendelea katika nchi zetu. Kwa hiyo mimi nasema hivi, kama kweli tuna nia ya kujitoa hapa tulipo, kwanza Watanzania wote tuwe kitu kimoja. Tujue tatizo letu la msingi ni nini. Lazima tutofautishe kati ya kupambana kati ya Chama cha Mapinduzi na vyama vya upinzani kwa ajili ya mambo yetu ya kisiasa ya madaraka, na kati ya kuzungumzia masuala halisi ambayo ni ufisadi huu ulioko katika mikataba yetu. Tukitofautisha mambo hayo mawili, tutaweza kupata jibu. Lakini kwa sasa hivi hatuwezi kukaa pamoja, kwa sababu huyu akileta ajenda hii, mwingine anafikiria ni kwa sababu fulani. Huyu akileta ajenda hii, huyu anafikiria ni kwa sababu anataka kumsupport fulani. Matokeo yake hatupati jibu, matokeo yake hatutoi nguvu hata kwa yule mwenye kuweza kufanya maamuzi. Hivi niambie, kwa mfano katika kipindi kile, hata kama Mheshimiwa Rais angependa kutoa maamuzi, huku mwingine anasema hawa waongo, huyu mwingine anasema unajua kuna hili, huyu mwingine anasema hapana. Hivi hizo nguvu za kufanya maamuzi anazipata wapi? Anazipata wapi? Kwa sababu sisi wenyewe tunatoa inputs za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi ushauri wangu wa dhati kutoka rohoni, pamoja na mapendekezo yaliyotolewa humu, kwanza nakubaliana kabisa isiwe taarifa hii kama ilivyo, na bahati nzuri sio ya kamati teule, iangaliwe kwa kina, wanasheria ambao tunawaamini na wamebobea watusaidie zaidi. Lakini si hivyo tu, na hata hao wanasheria na wenyewe hao wazalendo. Itakuwaje mwanasheria mmoja huku unasema hiki kinafaa vunja, upande wa pili unaenda unasimama unasema huyu ana haki lipa. Huu uzalendo wa wanasheria wetu uko wapi? Au mawakili wetu uko wapi? Ndio maana jiona sisi tumezunguka na tatizo. Kwa hiyo mimi ninachoshauri kwa kina kabisa na kwa dhati ya moyo wangu, na naamini hilo ndio tatizo letu sote. Tutafikia hapa, tutaangaliana usoni, matokeo yake kila siku tutakuwa tunaletewa mikataba kama hiyo, mmoja wapo atakuwa anasogezwa, anafyekwa kichwa, kesho kinatokea hicho hicho, anafyekwa kichwa, kesho kinatokea hivyo hivyo, lakini majibu ya msingi bado hatujapata. Tuna tatizo kubwa, na hayo sio ya leo. Kama alivyosema Mheshimiwa Mnyaa, swala la Pan African kwamba pipe haitoshi, kwenye ripoti yetu imejaa mle kibao, lakini watu walikuwa hawataki hata kuisikia, wanasema tu hawa wazushi hao. Leo ripoti hii ndio itakuwa tofauti na ile iliyopita, kwa sababu hatukushirikiana inavyostahili. Kwa hiyo mimi nizidi tu kuomba, kwa sababu wote ni Watanzania, serikali ni yetu, bunge ni letu, mahakama ni yetu. Tukae wote katika kitu kimoja katika kuona ukweli ili tuweze kuisaidia nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, rai yangu ni hiyo, na sitakuwa na jibu la kusema naunga mkono maazimio haya. Nachosema kuna hoja za msingi za kuzijadili kwa muda ili kupata majibu sahihi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nakushukuru sana Mheshimiwa. Sasa namuita Mheshimiwa Dr. Hamisi Kigwangalla.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asalamu alaikum.